Tafuteni wale watu ambao wamewatangulia. Kuna mama mmoja hapa Malindi ameimba wimbo wa anaitwa Rose Jefwa. Rose Jefwa ni waanzilishi wa injili, muziki wa gospel Kenya miaka ya 80s and 90s, na yuko hapa Malindi. Ameenda kiwango mimi mwenyewe binafsi sijaenda. Amefika viwango ambavyo mimi bado sijavifika. Na kuna msanii ambaye anaanza na utakuta atampuuzilia Rose Jefwa kwa sababu yeye anajiona anaweza. Ataona yani mimi hata events, naona wasanii wanafanya events hapa Malindi. Na hii wacha ikuwe testimony, wakati nilipoanza kuimba sikuwahi, I think it's only one audio nilitumia pesa zangu ambazo nafikiri zilipungua zaidi ya chini ya 5,000. Lakini audio zangu zote, video zangu zote zenye mnajua kutoka Kazi ya Msalaba, Yesu ni Wangu, zote nimezifanya free of charge. Na si kwenda kuomba watu. Mtu alikuwa ananiona pahali anabarikiwa na kipawa changu, anasema, "Ai, naweza kubariki vipi?" Nakumbuka video ya Bazenga, ni mama mmoja ambaye ako United States, ambaye ni Mkongo. Alikuwa na watch ngoma za Solomon, akapatana na wimbo tumefanya na Solomon. Akafuatilia ukijana.
Inakuwaje hapo? Uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawaida kila siku za wiki bana, tupo mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo zinakuinspire na pia story ambazo zinatuinspire hapa ndani. Na leo hii niko hapa napiga na one of an amazing brother, one of an amazing mentor by the way. Nataka nipige story naye mbili tatu pia tujue inakuwaje, amekuwaje. It been long tangu tumepiga story. Nadhani tumepiga story ilikuwa last year but one, lakini tupo, lakini mambo ni mengi na muda ndo mchache. Inakuwaje, habari ya leo?
Niko fiti, nashukuru sana.
Bwana asifiwe.
Amina.
How have you been?
Mimi nimekuwa fiti. It's been an amazing time or season for me in my life. So nashukuru Mungu kwa yote bana.
Shughuli iko vipi? Huduma iko vipi?
Shughuli iko fiti na huduma pia iko fiti. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amefungua njia kwa saa hii tumepata uwanja wetu kama kanisa. Labda kwa mwenye ananitazama, naitwa Pastor Danny Gift, ni mchungaji kanisa la Life Church International Malindi. So tumepata uwanja area fulani hivi inaitwa Kosovo. So hapo ndio tupo. So nikisema Mungu amenitendea na pia ni season amazing, ni kwa sababu najua kile Mungu ametutendea. Yeah.
Naona Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu wa vitendo pia. Tusiwe tunaomba Mungu ambaye hatuna matunda.
Ndio hiyo basi.
Hongera sana na by the way I'm happy for you. Na nikiona najua mimi naweza kushuhudia ikianza niliona, so nikiona mali hizo hatua nadhani naamini Mungu pia ana bless. So hongereni sana na all the best guys.
Amina, asante sana bro.
Okay, sisi tupo, umenyamaza kando na huduma pia tunaona huduma inaenda. Na sisi kama mashabiki na mafans tumekuwa tumekaa sana tukiwa tunaangalia huduma na inaenda vizuri, lakini pia kuna upande mwingine ambao tulikuwa tunakuzoea na pia tunakujua upande wa mziki. Ulisema huduma iendelee, mziki sasa tukanyagie kidogo, ama mipango ni gani?
Bado sijawacha kuimba. Nafikiri ni vile hiyo season priorities zilikuja zikabadilika kidogo. Unakuta ukiwa mchungaji, ukipata kidogo unafikiria monitor, unafikiria microphone, unafikiria sijui nini, unakuta labda ministry ya uimbaji na shuka kidogo chini. But pale ambapo Mungu ametufikisha kwa sasa, I can confidently say sasa nina uwezo wa kufanya muziki. Hata labda kama haitakuwa ni back to back, hata kama itakuwa moja baada ya muda, najua sasa tuko katika kipindi ambacho tunaweza kufanya. Na amazingly audio zipo. So pia vile nimenyamaza haimaanishi sijakuwa nikirekodi. Nina audio mbili ambazo nimefanya na producer Darwin na studio moja iko hapa Malindi inaitwa Nyota Entertainment chini ya DJ Star. Nimefanya audio nao audio mbili. Pia na audio nyingine ambayo nimefanyia Nairobi audio mbili. So tuseme sasa ni kuingia tu studio tufanye video, alafu kazi iko nje tu. So pole pole tu.
So project zipo, ni vile labda ulikuwa ni chini ya maji.
Chini ya maji na priorities tu. Unakuta saizi ile video baada ukapatia video producer ile kakitu, wacha ununue speaker kwanza. Lakini kwa sababu sasa tushanunua speaker, sasa tunaweza fikiria sasa producer ni aje.
So sasa hivi tunaweza fikiria tuingie studio rasmi. So watu wengi walikuwa wakifikiria umeacha mziki by the way. Mimi najua ninasemea watu with 99 others kwamba bana Danny ameacha mziki huu, hafanyi mziki tena, lakini umesema kwamba kuna project ambazo zinakuja. Lakini haujatupa, hakuna date ama ni anytime soon?
Anytime soon, kwa sasa sina specific dates, na sitaki kuwa mwongo.
Sitaki kuingia kwa trend ambayo nimekuwa nikiona kusema tuna release wimbo alafu miaka 2-3 bado. So ni vizuri nikiwa tayari naweza waambia watu sasa hii ndio timeline, ili at least pia wale wananifuata na wale pia wanafuata muziki wangu, at least niwapatie something concrete na kitu ambacho pia kitawatia moyo.
Off late nimekuwa nikiona wasanii wengi wakitoa album. Mara wanachukua muda alafu wanakuwa wanatengeneza album. Labda ushaika ukawaza labda kufikiria kutoa album, ama pia je, tuna expect album kutoka kwako maybe, ama tusubiri tu audio audio audio?
Nilikuwa nina plan kufanyia EP album, lakini kwa sasa nafikiri wacha tuende audio by audio. Then maybe later tukisha settle vizuri tunaweza fanya an album. Yeah.
So it's coming.
It's coming.
Yeah, tunaisubiri. Okay, kama mchungaji na kwa muda umekuwa kwa muda saizi, najua kwa industry pia hapa umeiona na wewe umekuwa kwenye game, umeona vitu vingi sana kuliko watu wengi ambao labda ndo wanaingia kwa mziki, ndo wanakuja kwa mziki. Umekuwa ukiona sanaa ya huku Kilifi na huku Coast na hapa Malindi ikoje? Sanaa ya gospel, like yani industry ya gospel ministry iko vipi, unaionaje so far?
Umenikumbusha mbali sana. My first audio nilirekodi ilikuwa ni 2007.
207.
So 2007 hiyo ni miaka mingapi hadi sasa?
17.
Miaka 17. Na kuingia kwa mainstream media niliingia 2011 baada ya lile shindano la Exodus to Stardom. Ndio nilifanya muziki wangu wa kwanza na jamaa alikuwa anaitwa Hazy, wimbo unaitwa Bado Nasonga. So since 2011 now tunaweza ongea miaka 13 sasa. Being as a musician and as an artist. So najua kuna mengi ambayo naweza zungumza kuhusiana na hii sanaa, kwa sababu ya experience na miaka ambayo labda nimefanya muziki. Na kwa sababu kwa sasa niko Kilifi, haswa Malindi, naweza sema kwamba Malindi na Kilifi kuna talent tena kubwa sana. Na kile ambacho wakati mwingine kinanishusha moyo ni kwa sababu talanta nyingi bado hazijajulikana, wala hazijaweza kuonekana pale nje. So unakuta talent ipo lakini hatuna structure ama hakuna structure Malindi ama Kilifi ambayo inaweza inua msanii wa chini ambaye ana kipaji akasikikana ama akakuwa msanii mkubwa. So sanaa ya Kilifi unakuta haikui wala haiendi, na hatuna wasanii wengi wa Kilifi ambao wanachipuka na kujulikana Kenya mzima, kwa sababu structure ya kusaidia wasanii Kilifi County bado haipo. Cha pili, kuna licha ya structure kuna kitu naitanga kujituma kibinafsi. Unakuta wasanii wa Injili pia hatujitumi, na I'm still trying ku research nielewe sababu na kisa ni gani, kwa sababu talanta ipo na wapo tena wengi wanajulikana within, lakini ukiangalia unakuta hawana kazi, hakuna videos, hakuna kazi, haisongi. So nashangaa ni nini kinazuia, na sitaki kwanza kuingia niseme ni kitu cha rohoni, lakini kabla tuseme ni kitu cha rohoni, kwanza tuangalie ni nini wasanii wa hapa hawafanyi. Cha kwanza ambacho nahisi labda wasanii wa hapa Kilifi na Malindi hawafanyi ambacho kinaweza wainua, hawana umoja. Umoja ni kitu kimoja cha muhimu sana, kwa sababu tukiwa wawili tunaweza fanya kitu ambacho mimi nikiwa peke yangu singeweza. Kuna kule kuinuana, kuna kusapotiana, kwa sababu umoja unakuja na kusapotiana na kuinuana. Nafikiri bado hatuna umoja. Nimeona at least kuna mashirika tofauti ambayo yanainuka ya kujaribu kuleta wasanii pamoja, na nasema hongera kwa kila mmoja ambaye anajituma kujaribu kuleta wasanii pamoja, kwa sababu ni kitu cha muhimu sana, umoja. Cha pili, nafikiri kuna ile tamaa ya kukua zaidi ya kijiji. Kuna ile mentality ya kwamba unaweza julikana Malindi, ukafanya vizuri Malindi, ukajulikana kila kanisa, kila mchungaji akakukaribisha, ukaenda Jumapili ukaimba, ukapigiwa makofi, alafu ukatosheka na hiyo, ukasahau kwamba sanaa industry ni kubwa kuliko eneo lako. Kuna watu wako Kilifi town, kuna watu wako Lamu, kuna watu wako Mombasa, kuna watu wako Taita, Nairobi, ambao wangenufaika ama wangefaidika na kipawa chako na huduma yako Ungechukua hatua ya ku grow mentality yako outside locality yako. And I think pia this is a challenge to all artists in Malindi na Kilifi. Let's try to expand capacity yetu na mindset yetu outside our locality. Nafikiri tayari tushajulikana Malindi. Tayari kama wewe ni msanii na unanisikiza, I hope by now uko na fan base yako ya Malindi. Now tumia hiyo fan base yako ya Malindi kujijenga, because hii fan base yako inaweza kusukuma zaidi, uingie Mombasa, uingie Kwale, uingie Taita. By now let's outgrow Malindi, let's think outside. Nafikiri kitu cha tatu, na hapa sasa ndio nitaingia katika misingi ya kidini sasa. Unakuta asilimia kubwa ya waimbaji wa gospel Malindi, Kilifi, wengi hawana makanisa. Wengi hawana wachungaji. Na kitu kimoja ambacho nimekuja kuelewa, na nataka msanii ambaye unanisikiza, nataka uwaze na mimi for a minute. Saizi ndio ufanye concert na upate watu 300 kwa pamoja, itakugharimu pesa nyingi sana na itakugharimu advert kubwa sana. Itabidi umefanya marketing kubwa sana, uingie maredio, upost, utengeneze nini, ndio ulete watu 300 kwa pamoja. Lakini kanisani kwenu kila Jumapili kuna Wakristo wanakusanyika zaidi ya 300 kwa pamoja. Hebu waza na mimi eti every Sunday uko na audience ya 300, haujatumia hata shilingi kuileta pamoja. Nataka wasanii waone umuhimu wa church, ya kwamba church inaweza kuwa ni one of the greatest platform ya kukuinua kama msanii, kwa sababu kile kitu unaweza fanya, naongea na mchungaji wako ya kwamba mara mbili kwa mwezi unaweza pewa nafasi ukahudumu. You have 300 people for free bila kulipishwa, unahudumu. Lakini wasanii wengi wanapuuzilia. Nyimbo zetu tuzipelekeni kanisani. Organize church tours, nenda makanisani, ongelesha wachungaji, ingia pale, tutakujua na tutakuwa na base. Hao ndio watasema, nimeona una kipaji, naweza saidia vipi? Umenibariki, ni nini kina unasubiri? Wacha nikwambie, wengine wenyu mnasema hamna do za video. Hizi doa ziko mbinguni, hizi do ziko kwa mifuko ya watu. Mungu anaweza tumia mtu akatoa fedha zake kwa mfuko akabariki huduma yako. Lakini atakubariki vipi kama tuko kwa mtandao hauendi kanisani kuhudumu? Na hii wacha ikuwe testimony. Wakati nilipoanza kuimba, sikuwahi, I think it's only one audio nilitumia pesa zangu ambazo nafikiri zilipungua zaidi ya chini ya 5,000. Lakini audio zangu zote, video zangu zote zenye mnajua kutoka Kazi ya Msalaba, Yesu ni Wangu, zote nimezifanya free of charge. Na si kwenda kuomba watu. Mtu alikuwa ananiona pahali anabarikiwa na kipawa changu, anasema, ai, naweza kubariki vipi? Nakumbuka video ya Bazenga, ni mama mmoja ambaye ako United States, ambaye ni Mkongo. Alikuwa na watch ngoma za Solomon, akapatana na wimbo tumefanya na Solomon. Akafuatilia ukijana nani? Akanifuata IG, akaniambia, kijana unaitwa nani, umetoka wapi? Nikamwambia mimi natoka Kenya. Akaniambia mimi niko Idaho States, America, na nimebarikiwa sana na kipawa chako, nimesikiza ngoma zako na ninasikia niwe baraka kwako. Una ngoma? Nikamwambia nina ngoma na audio inaitwa Bazenga, hebu nitumie nisikize. Nikamtumia, akaniambia nipatie budget ya video yako. Kidogo kidogo Western Union akaprovide do, nikafanya video. Kwa sababu ninafanya kitu ambacho watu wanaona ili wanaweza identify nacho na wakawekeza kwayo. But wasanii wengi hapa Malindi tumepuuzilia church na wachungaji, tuko busy sana kwa mitandao, na mitandao huko ni kiki tu na mastori hazisaidi na siasa hazisaidi. Tunasahau kufanya ile kitu tunafaa kufanya ambayo inaweza tujenga sisi, alafu tujenge ufalme.
Wow, unapenda sana. Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na kwa kweli una experience kubwa sana. Na mimi kama mimi nafanya mziki, mimi ningetamani sana wakati uko karibu nikutafuta angalau nipate ushauri. Na hapa pia kuna wasanii wengi sana. Je, kuna wasanii ambao wameweza kujitokeza wakakuja siku moja wakakwambia, bana, mimi umekuwa kwenye game sana na mimi ni mwimbaji na nataka pia kuingia kwa huduma, nataka kujua mengi zaidi, naomba ushauri kutoka kwako. Ushaipata?
Mojawapo ya challenge wasanii wa hapa, wana sijui niite what, niite, sitaki kutumia hilo jina, in fact, but wengi wanaogopa sana.
Kuogopa ama ni ustar?
Wacha nitumie kuogopa, kwa sababu kuogopa kwao ni huyu amekuja, huyu ametoka Nairobi ama ametoka kule kwingine bara, amekuja.
Na akifanya kitu itaonekana sasa ni chake, na sasa sisi ni kama tutakuwa chini yake. So akili yao ni sisi ndio wa hapa, so sisi ndio tunafaa kuwa waanzilishi, sisi ndio inafaa kuwa ni initiative yetu, alafu sasa tumuite Danny Gift sasa aje sasa, of which haina shida, kwa sababu nilipoiangalia in two way nikasema that's okay. Ni vizuri pia ukiempower mtu na kitu chake, lakini pia unaangalia hakuna either, hakuna anayetaka umsaidie na hakuna anayetaka kuanza kitu chake pia ukuje yani ni yake na ni chake. Wewe ni wakuja, hatutaki mambo ya watu wakuja, lazima ikuwe ni sisi tumeanzisha na wasanii sisi watu wa Malindi. Na nafikiri hii mindset ndio inarudisha watu wa hapa, especially waimbaji hapa nyuma, kwa sababu hapa Malindi tumepokea vipawa vingi sana vya kutoka bara, ambao watu wanakuja wanaamua. For example, wacha nitumie hii example kwa sababu it's a credible example. Tuko na one of the best directors in Kenya hapa Malindi, anaitwa GK wa MMP Productions, ambaye is one of the best in Kenya, not in Kilifi, not in Malindi, in Kenya. Na unakuta even most of Malindi gospel artists, they have not taken advantage. Anatoka hapa anaenda kupiga video za watu wa Nairobi, watu wa Malindi hawajamkubali bado, hawajampea kazi. Very few of them ambao wamempea kazi. So it's very good and labda niwatie changamoto wasanii wa hapa. Tafuteni wale watu ambao wamewatangulia. Kuna mama mmoja hapa Malindi ameimba wimbo wa anaitwa Rose Jefwa. Rose Jefwa ni waanzilishi wa injili, muziki wa gospel Kenya miaka ya 80s and 90s, na yuko hapa Malindi. Ameenda kiwango mimi mwenyewe binafsi sijaenda. Amefika viwango ambavyo mimi bado sijavifika. Na kuna msanii ambaye anaanza na utakuta atampuuzilia Rose Jefwa kwa sababu yeye anajiona anaweza. Ataona yani mimi hata events, naona wasanii wanafanya events hapa Malindi. Kuna wasanii kama Rose, nenda kwa mama, mwambie mama, hebu tukae chini tuelekeze, tufunze, tuelezee ni nini ambacho nahitaji kufanya ambacho tunaweza kufanya. Kwa sababu na feel hiyo ni wisdom wasted, opportunity wasted. Huyu mtu kile kitu wewe unataka kufanya ashakifanya. Anaweza kupatia mawaidha ambayo itakufanya ufike haraka. Lakini wewe unatafuta ya mbali kwa wazo la hawa ni wakukuja. So ikifika hapo inabidi tumeondokea, tunasema sasa tufanye kile tunafanya. Na mimi nashukuru Mungu aliniita Malindi kama mchungaji. So kama kuna yote anahitaji sawa, kama kuna yote anaona hahitaji tunasema pia ni sawa, kwa sababu pia tuko kwa huduma na hawezi force issues.
Okay, pia unaona kuna malumbano mengi sana kwenye mitandao kuhusiana na wasanii, wasanii kwa wasanii, hao hao tu wasanii ambao pia bado wanajaribu pia kutafuta nafasi kwa mziki. Wengi wanatukana kwenye mitandao, mara hakuna umoja, mara hawasikizani, mara huyu ni huyu, mara afadhali huyu, afadhali huyu. Unadhani hizo vita vikoje? Mwanzo kumekuwa na hii vita vya uchairman. Nadhani ni kitu ambacho kimetrend sana. Wewe umekuwa ukiona pia, unadhani shida ni gani?
Kwanza sina shida na mtu yoyote kuwania uchairman. Kwa sababu hilo ni jambo nzuri na tena la busara, kwa sababu pia kuwaleta wasanii pamoja si kazi rahisi. So kwanza hata wacha niwapongeze. The fact that kuna malumbano ama kuna mabishano, wacha kwanza niwapongeze kwa sababu ni jambo ambalo si wengi pia wana nguvu ya kuifanya. Na pia kuwa kiongozi wa watu si rahisi. Na pia ni initiative nzuri at least kuongoza wasanii, kuleta umoja. So kwanza mimi nawapongeza. Lakini labda hapo kwa malumbano, na nafikiri wanasema nyumba ambayo imegawanyika inaanguka rahisi. Biblia inasema a house that is divided inaanguka rahisi. So labda tu kwa maoni yangu ama ushawishi wangu ni wakutane ambao labda wana utofauti, labda ambao wana malumbano, watafutane, wajue ya kwamba tunajenga mwili mmoja wa Kristo, ya kwamba wewe labda una strength fulani ambayo mimi sina, na mimi na strength ambayo labda wewe hauna. Ni kukaa chini tuulizane, tunataka uchairman wa nini? Ni kujenga usanii na waimbaji wa gospel hapa Malindi. Kama hilo ndio lengo letu, basi sioni haja ya utofauti, kwa sababu tunaweza leta tofauti zetu Na tukajenga kitu kimoja, because inamaanisha sote tunafikiria msanii wa Malindi. Wewe unataka Shampuz, mimi nataka, lakini lengo letu ni kuinua industry. So if hiyo ndio utofauti, ni rahisi sana kusuluhisha. But kama malengo ni cheo, labda hapo ndio kuna shida, kwa sababu kuna yule ana feel mimi ndio nastahili, wewe haufai, na yule mwingine anaona mimi ninaweza kukuliko. Kama ni hiyo, nasema kama, kwa sababu sina information chanzo cha malumbano ni kipi. Lakini kama issue ni chairmanship, nafikiri mnaweza kaa chini mmoja muandikiane kama siasa za Kenya, basi mwaka wewe kuwa chairman miaka 2, alafu step down, tufanye uchaguzi, tuchague mwingine. Kama hiyo ndio issue, we can always find a solution for leadership, ili tusiwagawanye waimbaji, ili sasa kuwe kuna wa yule na kuna wa huyu, na sote tulikuwa tunafikiria kumsaidia yule. In fact tumempoteza zaidi, kwa sababu kesho mimi chairman nikiwa na event yangu, Shampuz wewe utawaambia wasanii wako hatukubaliani na yule, msiende. Na mimi kesho ukiwa na chako nitakwambia wale walikaidi kukaa chini yangu, so msiende, wa form yao. So at the end of the day tumemharibia huyu msanii, baada ajikuze tumemtawanyisha na tumemtenganisha. So wakuje tunafanya elections, tunachagua mwingine, basi
Itakuwa vizuri.
ikwe rahisi, moyo upone, na pia tuheshimishe Injili, kwa sababu pia kuna kitu moja labda watu hawaelewi. The moment watu wa ulimwengu wakiona tunafanya hizi vitu, pia tunakosesha Injili heshima, kwa sababu watu wanasema kama hawa ndio wokovu, kama hiyo ndio wokovu, acha ikae, because nilifikiri hawa ndio watatupatia mwelekeo. So ni vizuri tuulizane, we can always find solution, but I have no problem na anyone kuitwa chairman ama, in fact Mungu awabariki sana, at least you're chairing some few artists vile unaweza wainua, bora tu tusuluhishe hizi tutu vitu tu hapa juu juu.
Tukielekea kumalizia, nimekuona pia kwenye street worship pamoja na street worship, mkiwa na bandi inajiita ni Eagles Band. Labda
Na Ian ni rafiki yangu wa karibu sana. So alipokuwa na hilo ono alikuja akaniongelesha, hata kabla alianza akaniambia, mchungaji, hii nafikiria hili wazo. Na tukakaa chini nikamtia moyo, nikamwambia ni wazo nzuri, na nikamwambia mimi kama mchungaji na pia kama kanisa tutasupport kwa sababu ni wazo nzuri. Especially vijana kufikiria kuwafikia watu na injili na kupitia uimbaji. Na for me it's a very noble idea. Na nafikiri pia waimbaji wengine wa Malindi wangepata such ideas ambazo any initiative ambazo unaifanya hata kama ni ya kuwajenga wasanii, wacha ikuwe end goal ni kumtukuza Yesu, wacha ikuwe end goal ni kuwafikia watu na huduma. Tusiangalie sana sisi tunapata nini, tusiangalie sana sisi tunapata cheo gani, tuangalie tunafikia watu kivipi. And that's why for me Ian Mzangaluba and Eagles Band, kwangu I am comfortable kuserve na wao, kwa sababu at the end of the day hakuna mtu ambaye anachukua utukufu.
church, mwanzo nimewambia hongera sana kwa sasa mko na nafasi ya kanisa pia, na nimekuwa nikiona kuna project ambayo bado mnaendeleza. Labda imefikia wapi project ya church sasa hivi?
Kwa sasa at least tumeingia katika uwanja wetu mpya. So tumekuwa kwa process ya kuset a temporary structure ili tukikaa hapo sasa tunaweza waza sasa tutajenga vipi. Tayari tumepata michoro, tumepeleka kwa county. So kwa sasa tu tunatumainia Mungu ya kwamba ata provide ili tujenge lile jengo ambalo tunawazia kujenga. Na tunashukuru Mungu kwa sababu pia ametuleta kwa community hapa Kosovo. Tuna majirani, so pia tuna project zaidi ya kuambia watu Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mradi pia wa maji, tumechimba kisima cha maji. Kwa sababu tunafikiria how can we reach out to the community tuweze kuwa providea na maji. Tunafikiria project za kufanya library kwa sababu tumerealize kwa hii neighborhood kuna watoto wengi sana, especially watoto wa shule. Ni nini ambacho tunaweza fanya ambacho kinaweza wafikia? So we are not just setting up a church. Mindset yetu ni hatujakuja kuchukua, tunataka pia tuwe wa baraka kwa hii neighborhood ya Kosovo na kijiji. So tunashukuru Mungu pia kwa wote ambao wametushika mkono, kwa sababu tulikuwa na initiative ya watu kutuweza kusupport, and we still have that initiative. Na kila mmoja ambaye amesimama na sisi tunashukuru sana, na Mungu awabariki. Pesa yenu haijapotelea, ya kwamba bado tunaendelea kujenga ufalme. Na pia mtu yote pia na feel anaweza simama na whatever we are doing, the opportunity is still open.
So tunatumia channel gani?
Tunatumia paybill tu ambayo ni 400 222, alafu business number ni 98 43 98 hash. 400 222, business number 98 43 98 hash. Alafu naenda kwa amount, weka ile kitu Mungu ameweka kwa moyo wako. Haushurutishwi, hatudanganyi watu ili watupee, ni kile Mungu ameweka kama burden kwa moyo wako, itashikilia pakubwa sana kujenga ufalme.
Labda ibada zinaendaje? Kila Sunday.
Ibada Sunday kila siku unaweza kuja hapa White House. White House ukipita ni kama unaelekea na Furunzi, the first left turn, mkono wa kushoto ya kwanza, ingia na hiyo njia, ni plot ya tatu, utaona busta ndefu hapo. Ibada yetu inaanza saa 2:30 asubuhi kila Jumapili. Karibu sana.
Okay. Shukran sana bro, na nimeshukuru sana mchungaji pia kwa nafasi yako. Najua kuna vitu vingi sana nataka tuzungumze, lakini pia muda haupo nasi na naamini pia nitakutafuta hapo pia tuzungumze zaidi. So shukran sana na hongera sana pia kwa nafasi yako, na yeah, tunakuwa inspired pia sisi vijana na sisi ambao tunakufuatilia. So shukran sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru sana Shampuz Show. God bless you.
Bana, that was an amazing conversation, one of an amazing brother, Danny Gift ametuelezea story nyingi sana kuhusiana na sanaa ama tasnia ama burudani na mziki sana, mziki hasa mziki wa Injili. Na pia ukitaka kuwa baraka weza channel pia chochote ambacho unahisi labda unaweza fanya kwenye paybill ambayo unaiona hapo, ukatuma chochote na itakuwa ya baraka sana. Ukifika hapa White House Kosovo, ukiangalia kuna busa tu kidogo tu, ukifika hapo enjoy service moja alafu tuone inakuwaje. Hii ni Shampuzy Show na kama kawaida mimi naitwa Shaban Francis, na asante sana kwa Esther Nyambo kuhakikisha kwamba picha na sauti inakufikia vizuri.